Bwana, karibu katika kipindi hiki hapa, na mimi naitwa Jebison Paul na mwandishi ni mimi mwenyewe Jebison Paul. Basi leo tutakwenda kuangalia mtu mmoja anaitwa Hisashi Ouchi. Huyu atakuwa ni Mjapani huyu. Basi tutakwenda kumzungumzia yeye. Kwanza kabisa ni mwanajeshi wa Kijapani katika kitengo cha nyuklia. Basi leo tutakwenda kuangalia mkasa ambao ulimkuta juu ya kifo chake, ambao mkasa uliopelekea kifo chake, ambao umeacha maswali mengi ambao yamekosa majibu. Tukianza kabisa, inaripotiwa kuwa wakati wa uhai wake alipata ajali moja ya nyuklia mwaka 1999, ambapo aliweza kuingiwa na kiasi kikubwa cha gesi ya nyuklia. Suala hili lilipelekea kuoza kwa mwili wake wote kwa zaidi ya miezi miwili. Mara kadhaa aliomba na kuwa wampatie madawa ili kurahisisha kifo chake kutokana na maumivu makali aliyokuwa akiyapitia, lakini madaktari waliamua kumwacha hai. Huenda walitaka kuona mwisho atakuwaje. Walitaka kwa sababu alikuwa ameasiliwa na bomu hilo la nyuklia. Madaktari lengo lao walitaka wajue kwamba mwisho wa siku atakuwaje, labda wangegundua kitu fulani. Basi inasemekana kuwa siku moyo wake ulisimama kufanya kazi zaidi ya mara mbili. Kuna siku moyo wake ulisimama kufanya kazi zaidi ya mara mbili katika lisali moja, lakini bado aliendelea kuwa hai. Hiki kitu kiliwashangaza watu kwamba moyo wake unaacha kufanya kazi katika saa moja, alafu bado anaendelea kuwa hai. Hisashi Ouchi aliaga dunia baada ya siku 83 za maumivu, ambapo ni sawa na miezi miwili na siku kama tunaweza tukashumu kama miezi mitatu kasoro siku 7. Basi alikufa baada ya mwili wake wote kuwa umeoza. Mwili wake wote ulioza. Japokuwa aliomba mapema kwamba waweze kumpa dawa ambayo itamsaidia aweze kufa kiurahisi. Basi nahitaji komenti yako zaidi tuweze kuwa pamoja zaidi, na usisite kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja zaidi. Asante. Basi usiache kupitia video nyingine nyingi ambazo utapata kujifunza na kujua visa mbalimbali.